Hatua mpya za serikali za kuimarisha sekta ya maziwa nchini ambazo zinajumuisha utoaji wa KSh100M kwa awamu ya pili ya ujenzi wa kiwanda cha chakula cha mifugo cha Meru Dairy. Akizungumza mbele ya maelfu ya wakulima katika maadhimisho ya siku ya wakulima wa maziwa ya Meru Dairy katika uwanja wa ACK Gitoro, Kindiki alisema kiwanda kipya kitapunguza gharama ya chakula cha mifugo huku gunia la kilo 50 likitarajiwa kuuzwa kwa shilingi 2800. Alitangaza kuwa kuanzia Agosti mosi, wakulima wa Meru Dairy watapata shilingi 52 kwa lita ya maziwa, huku bonasi ya mwaka ikiongezwa hadi shilingi 54 kwa lita.
Rais na cooperative na sisi zote tumeongea, tumesikizana ya kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi ujao wa Agosti tupige mkulima jeki kidogo. Mnajua ya kwamba bei ya sasa collectively kwa lita moja Meru Dairy inalipa 53, lakini inakata shilingi 3 kwa sababu ya logistics, mkulima anapata 50 shillings. Lakini tumeshauriana na kutoka next month tarehe 1 Jumamosi ijayo, ile maziwa itapelekwa mkulima, ile pesa itakufikia mfukoni itakuwa shilingi 52.
We are launching feed for animals with improved quality. We also appreciate the government for continuing for giving us coolers. So far we have received 15 coolers, which were promised by the president last year. However, milk has increased and we demand more.